Hawa nyumbani.
Ngoja niongee naye. Ngoja niongee naye. Sawa?
Asifanye hivyo, mshazuiliwa.
Njoo tuongee.
Kuna kitu gani ambacho huku nyumbani washazuia mama?
Ngoja niongee. Ngoja niongee.
Mama, huku ushazuiliwa.
Nasema hivi, ngoja nataka niongee na sauti.
Kitu gani?
Sio nimezuiliwa.
Ongea na huyo. Ongea na huyu huku.
Naongea na huyu hapa. Hebu nipisheni.
Dakika moja tumpisheni.
Nataka. Niache. Niache. Hebu niache. Mimi nataka niongee na waandishi wa habari. Mtu anapokandamizwa, mwandishi wa habari anachukua hatua, ni serikali.
Kweli.
Kwa hiyo mnavyonikataza sielewi. Naomba niache.
Kuna maliziano familia.
Niache. Familia haina maridhiano.
Wanavyoshindwana yeye na mume wake ni sehemu ndogo.
Nachukua hatua. Hebu niache. Niache niongee na mwandishi wa habari. Naongea na mwandishi wa habari. Pesa bila kuna nini?
Yaani ni kwamba kwa kifupi tu, yaani ni kwamba wanashindana mtu na mume wake. Mwingine anasema mwili mtu yuko hai, sijui uende kanisani, sawa. Mume anasema hapana, kama ni kanisani huo mwili uletwe hapa, huwe mchungaji afanye maombi hapa. Na mchungaji hataki, anasema mwili uende kanisani. Kitu ambacho watu ndio kinawashangaza, kwani huyo mchungaji anashindwa nini kuja kufanya hayo maombi hapa nyumbani?
Niache tu.
Mimi kwa majina naitwa Thomas William Mpara na kwa cheo cha utumishi ya Kibishop Thomas William Mpara, mwangalizi wa kanisa la TLC Mobile Church ambao tumepewa usajili mwaka jana tarehe mwezi wa 4 tarehe 30. Historia ya marehemu nilimfahamu mwaka 2018 akiwa ameshiriki kwenye harusi ya mke wangu. Marehemu alipata kipaumbele kwenye kanisa letu na akawa mshirika kama rafiki, na pia akashiriki pia huduma ya ubatizo, lakini pia aliendelea pia kushiriki huduma mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo aliweka wazi maisha yake kwamba yeye yupo kwenye imani ya Kipentekoste na aliendelea kuwa na sisi kwa muda mrefu, lakini siku za usoni aliomba kusema kwamba nimeamua kurudi kwenye imani yangu ya Roman Catholic. Sasa kile ambacho kinaendelea kwenye msiba ni mama anaomba kwamba mwanaye akaweze kufanyiwa ibada ya kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, akiamini kwamba kule akiombewa ataweza kufufuka. Sasa katika imani ya kifamilia kwa asili ni Roman Catholic, na pia naye Irene pia aliweza kukabidhi maisha yake Roman Catholic siku za usoni. Kwa kinachoendelea sasa hivi ni maridhiano kati ya hitaji la mama na wanafamilia na maamuzi ya kiongozi wa Roman Catholic. Kwa hiyo nachokiomba kwa watu walioshiriki, tuendelee kuwa na uvumilivu na kuamini kwamba ile hitaji la mama litafanyiwa kazi na utaratibu wa mazishi utaendelea.
Na wewe katika imani yako unaamini kwamba akiombewa atafufuka au anaweza tu akaombewa ili roho yake ipumzike mahali pema?
Kwa imani yangu na imani ya kiimani ya TLC Mobile Church na imani ya kibiblia, tunaamini habari ya ufufuo, kwamba ufufuo ni ufunuo ambao anakuwa nao mtu moyoni mwake. Sasa kama mama amepata huo ufunuo kwa mwanae anaweza kufufuka, hatuwezi kupinga. Kwa hiyo kubwa sasa ni kwenda sasa kuitumikia dhamira ya ufunuo aliopata mama. Kwa na imani kabisa tukishiriki wote kwa pamoja, tukimuita Mungu kwa pamoja, anaweza kufufuka. Kwa mfano kihistoria, palikuwa pana mtu mmoja aliitwa Dorcas ambaye kwamba alifariki, lakini wajane walimuomba Paulo kwamba mtu huyu kwamba alikuwa ni mtu mwema kwetu. Na sifa ya Dorcas ndio sifa ya Irene aliyetuachia hapa watu tunamfahamu. Kwanza alikuwa na kikundi moja kinaitwa Charity ambacho kilikuwa kikundi cha kusaidia watu. Kwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa muda mwingi sana Anawekeza imani yake, anawekeza misaada yake kwenye makanisa mbalimbali na kwa watumishi kwenye vikundi vya mayatima. Kwa ndio maana kwamba mioyo ya watu wengi kwamba inatamani kuona kwamba Irene anaishi tena. Hata mimi mwenyewe natamani kuona Irene kafufuka.